Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala, wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala khayri khalqillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani wastaqama ila yaumi ddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Ndugu katika imani, haya mambo matatu aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ndiyo mambo yenye kumfaa na kumsaidia mwanadamu, bilkhususi Muislamu, baada ya kufa kwake. Akasema jambo la kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Wanasema wanachuoni, sadaka yenye kuendelea hiya kullu amalin khairiyyin yastamiru naf'uhu linnasi ba'da mauti almutasaddiqi. Sadaka yenye kuendelea ni kila jambo la kheri, ni kila jambo la kheri analolifanya Muislamu, jambo ambalo manufaa yake ni endelevu, manufaa yake yanadumu kwa muda mrefu, watu wanaendelea kunufaika nayo baada ya kufa mtu huyo. Kadhalika hata kama ataendelea kuwa hai, mtu katoa sadaka hiyo kwa muda ambao bado yuko hai, thawabu zile zinamfikia, malipo yake anayapata. Lakini pia baada ya kufa kwake, watu wakiendelea kunufaika na sadaka hiyo, kadhalika kule aliko kaburini, malipo yake yanamfikia. Jambo lolote la kheri ambalo ni lenye kuendelea kwa muda mrefu, ni lenye kuwanufaisha wanadamu kwa muda mrefu, sawa sawa manufaa hayo yanawanufaisha Waislamu au yanawanufaisha wasiokuwa Waislamu. Yani ikawa amefanya jambo, yani ikawa amefanya jambo la kijamii, jambo ambalo linawanufaisha, linawasaidia raia wanaoishi mahala hapo ambapo amefanya hiyo kheri, sawa sawa ni Waislamu au wasiokuwa Waislamu. Madam ni jambo la kheri la kijamii, basi malipo yake mtu huyo ni mwenye kuendelea kuyapata baada ya kufa kwake. Min binai masjidi, kama vile kujenga msikiti. Na hii ni manfaa, hii ni wakfu ambayo inawahusu Waislamu. Kujenga msikiti, hii ni sadaka endelevu. Ukajenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala ili watu wapate kumwabudu Allah tabaraka wa taala katika nyumba yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mwenye kujenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala msikiti akiwa na nia njema ili waja wa Allah wapate kumwabudu Allah tabaraka wa taala, basi Allah tabaraka wa taala malipo yake, katika malipo yake Allah kwa mja huyo atamjengea nyumba yake ya kuishi peponi. Ni kheri iliyoje Muislamu, ni kheri iliyoje kwa Muislamu kujengewa nyumba na Allah fil janna. Nani asiyetaraji kheri hiyo? Nani Tamani kheri hiyo, lakini huwezi kupata kheri kwa kutamani tu, lazima utekeleze kivitendo. Wale ambao wamejaliwa na Allah tabaraka wa taala kuwa na wasaa, nyumba ngapi amezijenga za Allah tabaraka wa taala? Amejenga misikiti mingapi lillahi tabaraka wa taala, ambayo itamfaa na kumsaidia baada ya kufa kwake. Hata ukiwa ni msikiti mdogo, maadam ni msikiti watu wanamwabudu Allah ndani yake, kila mmoja aangalie. Na hasa hii inawahusu wale ambao Allah tabaraka wa taala amewafungulia, amewatanulia katika dunia hii, katika fadhila zake Allah jalla fi ula. Kadhalika mfano wa sadaka endelevu, hafru bi'irin, kuchimba kisima. Asema Mtume alayhi salam, afdalu sadaqa saqyul ma, katika sadaka zilizokuwa bora ni kuwapa watu maji, kuwanywesha watu maji. Chimba kisima kwa mali yako kwa kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, raia wapate kunufaika kwa maji hayo ulioyasimamia wewe kuchimba hicho kisima, na hii inahesabika kuwa ni sadaka endelevu. Sawasawa wananufaika kwa sadaka hii ya kisima Waislamu au wasiokuwa Waislamu au wanyama wananufaika kwa kisima hicho, malipo yake utakutana nayo huko na kuelekea katika maisha ya barzakhia, maisha ya kaburini. Au wakfi ardhi, au kutoa wakfu ardhi, ukaweka ardhi yako katika zile ardhi zako unazomiliki, ukachagua ardhi ambayo ndiyo nzuri zaidi, waipenda, ukaitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, waqfan, ukaweka wakfu, ukasema ya kwamba ardhi hii nimetoa wakfu, yanayopatikana katika ardhi hii, katika mali, katika mazao, ziweze kuwanufaisha mayatima, wajane, masakini, fuqara, tulabul ilmi na wengineo katika wale wanaostahiki na wenye haja ya kusaidiwa, au wenye haja na wale ambao wanaoingia na wanaruhusiwa kisheria kunufaika na wakfu huo. Haya ni mfano katika mambo ambayo ni sadaqatun jariya na mengineyo katika matendo mazuri ambayo ni yenye kuendelea, yanamfaa mwanadamu baada ya kufa kwake. Lakini utakuta baadhi ya Waislamu Allah tabaraka wa taala amemfungulia katika dunia, anaiendea dunia laila wa nahara, usiku na mchana, anaenda mbio kujenga majumba ya kuishi. Amejenga mwenyewe majumba yake, anaishi vizuri na familia yake, na amejitahidi kuwajengea wazazi wake, na huyo amefanikiwa na amepata rehma za Allah tabaraka wa taala, mwenye kuikumbuka nafsi yake na akawakumbuka wazazi wake. Kadhalika akajenga majumba ya biashara. Wengi katika Waislamu wanaenda mbio kujenga majumba ya kibiashara ili wapate faida za kidunia, lakini ukifuatilia Waislamu hao, ukimuuliza mtu huyo, je, ushawahi kujenga au kuna nyumba hata moja ya Allah ulioijenga kwa pesa yako? Anainama chini, akiinuka anakwambia dua tu. Dua peke yake haitakunufaisha Muislamu. Jitahidi sana ubadilike, na Allah tabaraka wa taala atakubadilishia. Tujitahidi sana ndugu zanguni. Kuna sehemu watu wanakosa pa kumwabudia Allah. Tembeeni mtaona, msibakie hapa mjini tu. Ukiangalia hapa mjini misikiti iko mingi, hasa kuna haja gani ya misikiti? La, Misikiti inahitajika nje ya miji, kuna haja kubwa ya misikiti. Pelekeni misikiti huko, enyi mliojaliwa na Allah tabaraka wa taala katika mali, wekezeni kwa kujenga nyumba za Allah subhanahu wa taala. Lakini jambo la pili ni elimu yenye manufaa, elimu aliyoiacha ambayo watu wananufaika nayo. Imma allamahu al-akharin, imma kawafundisha watu baada ya kufa kwake, watu wamebaki na urithi wake na wao wanafundisha wengine. Basi kitendo cha hawa vijana wako kuendelea kufundisha umma, thawabu zinakufikia huko uliko. Au kaandika vitabu na rasaili, watu wakabaki wanasoma athari zako ulizoziacha. Hii ni katika sadaka yenye kuendelea. Kadhalika, jambo la tatu ni dua, maombi ya mtoto mwema kumwombea mzazi wake, katika mambo ambayo yanamfaa na kumsaidia mwanadamu baada ya kufa kwake ni dua anayoiomba mtoto kumwombea mzazi wake. Na ni mtoto mwema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto ambaye mwenye kumkumbuka mzazi wake kwa dua, kwamba akakaa anatenga wakati anamuomba Allah tabaraka wa taala kumwombea mzazi wake, imma yuko hai au ashatangulia kaburini. Hakuna mwenye kukumbuka hilo isipokuwa mtoto mwema, na mtoto mwema yuandaliwa. Jitahidi sana ndugu Muislamu kuwaandaa watoto wako, wapeleke madarisi, wapate kusoma dini yao, wapate kumfahamu Allah, wamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waifahamu dini ya Allah ipasavyo, wafahamu athari na adabu za Kiislamu, watakukumbuka baada ya kufa kwako. Lakini iwapo utaghafilika ukawaacha watoto wako wanaishi kama wanyama, wanaishi kama wanyama bila mwongozo, bila kufuata mwongozo wa Allah tabaraka wa taala, fahamu ya kwamba itakuja kuwa kalla baada ya kufa kwako, itakuja kuwa hatari na mzigo kwako wewe baada ya kufa kwako. Bali watoto hao yafikia hatua hata kama hujafa, kwa sababu hujawalea malezi bora, wanatamani uweze kuondoka duniani wapate kurithi mali zako. Wako katika vijana wanawaombea wazazi wao wapate kuondoka, wafe haraka, bali wengine wanapanga njama za kuwateka wazazi wao na kuwaua wazazi wao, alimradi wapate kurithi katika mali zao. Hadha ghalat, hii ni hatari kubwa, lakini ukiangalia athari yake ni kwa sababu ya suul adab, adabu mbaya. Na adabu hiyo ni kwa sababu wewe mzazi ulishindwa kuwalea vijana wako malezi ya Kiislamu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie katika waja wema, wale ambao wanaposikia maneno hufuata yaliyokuwa mazuri, hufuatisha kufanya matendo yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.